Wanamedia pamoja na wanabunge na taifa jumla, taifa yetu ya Kenya. Kwa majina ni mjukuu wa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi ya walala oe, macho ya mtukufu gavana wa Kisii Simba Arati. Niko na jambo matano ambayo nataka kuzungumzia, ambayo nafanya ni unge mkono hawa vijana wenzetu. Jambo la kwanza ya kwamba tuliahidiwa ajira na Mheshimiwa Rais William Ruto, ajira tujaliona na macho zetu mwaka moja na mwezi 9 katika uongozi wa Rais William Ruto, ya kwamba tumekuwa kama mzigo ndani ya taifa letu ya Kenya. Tumechukuliwa kama wenda wazimu ndani ya taifa ambayo sisi wenyewe tumechangia zaidi kujenga taifa hili ikuwe jinsi ilivyo. Jambo langu la pili ya kwamba tunapoenda katika kwenye zahanati zetu ya umma, zahanati zetu za umma haina dawa, haina wauguzi, haina madaktari. Kisa na maana, serikali ya William Ruto hajakamilisha malipo na ajira ya kuajiri wale wauguzi ambao wanafaa kutibu wananchi katika zile zahanati ya serikali. Ya kwamba tuliona serikali ya Uhuru Kenyatta, tulikuwa na Beyond Zero ambayo ililetwa na mamangu Margaret Kenyatta. Ya kwamba Beyond Zero ilileta kitu ambayo inajulikana kama Wing to Fly, tulikuwa na vitu ambayo inajulikana kama Linda Mama. Ya kwamba Linda Mama haikuwa program ambayo serikali ilikuwa inagharamia. Linda Mama ilikuwa ni kama mke wako ni mjamzito, yeye mwenyewe ndiye anagharamia. Anapoenda katika kwenye kliniki analipia ile hela, ili siku ikifika siku ya kujifungua anajifungua bure na hela zake. Hiyo ni insurance ambayo wewe mwenyewe mjamzito unajilipia. Baadaye tukashindwa jinsi serikali ya William Ruto aliingia katika moja madaraka, pesa ya mambo ya Linda Mama ikaondolewa. Tunajiuliza kwa nini mambo ya hii program la Linda Mama imeondolewa? Kwa sababu tunajiuliza ya kwamba fedha hizi kuna mtu amejilimbikizia akachukua hela ya Linda Mama hakakula. Leo hii ukienda katika kwenye mambo ya hospitali kujifungua, kama wewe ni mwanamke ama msichana yote ama bibi ya mtu, hautalipata mambo ya kulinda mama. Jambo langu ya tatu, ajira kwa vijana. Ya kwamba ajira kwa vijana, tulikuwa na makampuni kadhaa kabla William Ruto atangazwa kama rais wa Jamhuri wa Kenya, rais wa tano. Hayo kampuni wengi zao zimehama, zimeenda Uganda, zimeenda Tanzania. Leo hii hatuna Bata. Coca-Cola pia iko katika kwenye njiani inaelekea Tanzania. Tunajiuliza, Yana Taya iko Tanzania, imehama Kenya. Superloaf ndio hiyo inafunga virago inaelekea Uganda na Tanzania. Tunajiuliza sisi kama wazalendo, sisi kama vijana, ni wapi tutaajiriwa katika serikali ya William Ruto? Kama zile kampuni zilikuwa since 1990 something, leo hii wanafunga virago wanaenda. Wewe mwenyewe kama kijana, wewe mwenyewe kama Mkenya, ujiulize, ukombozi hahitaji ukabila, hahitaji dini, hahitaji mirengo, inahitaji umoja.
Ndio.
Umoja ndio afanya taifa letu tukue na taifa bora.
Yes.
Mambo ya mirengo, mambo ya vyama, wachana nayo. Jambo langu la nne, tumekuwa na tatizo ya uongozi ambapo wale wajumbe ambao tunawachagua wanatumia zile chama kama vehicle ama kama gari ya daladala, matatu kwa lugha ya mtaa, ya kwamba wamechukua hizi chama kama daladala wa kutumia kuingia katika kwenye bungeni. Baada ya kuingia katika kwenye bungeni, hao wajumbe wanasahau ya kwamba sisi ndio wenye mamlaka, sisi ndio wenye nchi, sisi ndio wenye ajira, sisi ndio wadosi ambao tumewaajiri hao wabunge. Wote wanafanya matakwa zao na maslahi zao binafsi. Imewadia wakati kama taifa, haswa upande wa vijana na wamama, ninawarai tuweke mambo ya tofauti zetu ya siasa kando, tuweke mambo ya ukabila kando, ili tuangalie taifa letu kijumla, ya kwamba makosa ni viongozi ama uongozi tulio nao katika ndani ya taifa letu. Tuache mambo ya vyama, tuache mambo ya mirengo, tuache mambo ya ukabila, tuache mambo ya dini, tukuwe na nchi bora kama nchi ya Tanzania ambayo ujamaa. Sisi hao tunataka Ukenya.
Ndio.
Mandugu zangu, imefika wakati tuache vita ya ukabila. Ukabila imekuwa kitega uchumi kwa wanasiasa wetu muda mrefu, wakati wanatutumia sisi kama chombo ya kwamba kabila hile ni mbaya, kabila langu ndio sawa. Lakini baada ya uchaguzi ya kura wanaketi katika kwenye gizani saa 8 saa 6 usiku wakisemezana watu wote pamoja, kabila wote, wakisema wale wakumbavu wamelala. Sasa tupange sisi kama biashara yetu kama viongozi. Lazima tujue ya kwamba wananchi tumekuwa muda mrefu tukichezewa na viongozi kwa misingi ya ukabila. Viongozi wetu hawana ukabila, lakini wanajenga ukabila ndani wetu ili watumie kama chombo ya kuwaweka pale juu mahali wanataka. Jambo langu ya mwisho, ningependa kuwarai walinda usalama wa hapa Kenya, haswa upande wa polisi. Ninaomba mandugu zetu, madada zetu, ya kwamba jinsi ninavyonunua unga katika kwenye duka ama duka kuu ambayo inajulikana kama supermarket, ya kwamba wewe pia unagharamika jinsi nagharamika, kwa sababu sijawahi enda katika kwenye kituo ya polisi nikapata kwamba kuna kantini ya serikali ambao wameletewa chakula ama unga ambao wananunua katika bei ya nafuu kama kule kambi ya wanajeshi. Ningependa kuwaomba mandugu zetu wa askari ya kwamba gharama hii ambayo inanifinya kama mimi inakufinya kama polisi. Imewadia wakati pia nyinyi mchukue msimamo kama nyinyi ya kwamba shilingi 60,000 leo hii kama polisi ukilipwa shilingi 60,000, serikali ya William Ruto anachukua shilingi 20,000, unaenda nyumbani na shilingi 40,000. Akienda akidai ya kwamba unalipa ushuru ya nyumba, ushuru ya kadha wa kadha. Ukifanya bajeti ya shilingi 10,000 ndugu yangu, leo unamtengenezea William Ruto ushuru yake binafsi shilingi 880. Ukinunua zile bidhaa yako ukiweka katika kwenye troli, unapoenda mahali ambao unalipia pesa zako ambao bajeti umepiga hesabu ya 10,000, pale risiti ikitoka inatoka shilingi 10,880. 880 ndio ushuru ya William Ruto. Bado mwenye duka ama mwenye supermarket hajalipwa ama hajamlipa Ruto. Lazima tukubalie ushuru inanufinya, inakufinya. Ushuru hii haijui kwa bila. Ushuru ambayo imewekwa ama financial bill ajue kwa bila, kwa sababu mambo ya fuel levy. Fuel levy unaambia kwamba mafuta hatujaweka tax, lakini fuel levy iko ndani. Lazima ujue ya kwamba sisi wote kama Wakenya tumefinyika vilivyo. Ninaunga wale vijana, come Monday, come Tuesday, come Wednesday, come Thursday, come Friday, come Saturday, come Sunday, come Monday. Tuko maandamano ya kwamba tuko Gen Z power, Gen Z power, Gen Z power, Gen Z power. Hatutakubali kudhulumika, hatutakubali kusurutishwa wala kugandamishwa ndani ya taifa letu.